Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Mimi ninaitwa Gerard Gaudensio Malangalila. Bunduki hii nimepiga ni ishara ya kumzika kiongozi wangu shujaa ndugu Augustine Mahiga.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Sisi katika mila zetu za Wahehe, tukimpata mwanamume mwenye sifa za uongozi namna hiyo na ni mtu mwenye umri, huwa tunamzika kwa
Salamu Maria, umejaa neema,
piga.
Na umepiga risasi ngapi leo?
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake
Nimepiga risasi mbili.
Na zitakiwa zipigwe risasi ngapi?
wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Mimi nilizonazo risasi 9, alikuwa nipige zote.
Na kwa nini haujapiga zote?
Sikupiga zote, nimekuja watu wa usalama wamenizuia, wanasema mheshimiwa hana taarifa kama hapa kuna milipuko ya mabaruti au ya marisasi.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Na kwa kimila Kihehe kwamba risasi hizi kwa zinamaanisha nini?
Ndio hizi ni maana ya kumsindikiza kiongozi wangu na mkubwa wangu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Na kwa nini kumekuwa na tofauti ya risasi kati alizopigiwa marehemu Mgimwa, waziri wa fedha, na huyu?
Ukweli kilio cha Mgimwa sikuwepo.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo
Ningekuwepo ningepiga kama anavyopiga huyu.
Na hii upigaji wa risasi itahusisha watu wote maarufu au ni mawaziri tu?
lako umebarikiwa.
Hapana, si mawaziri tu, ni katika mila zangu za Kihehe ni watu wakubwa wote wa kiume ambao wameshafika umri wa miaka 70 kuendelea, huwa tunawapigia bunduki kwa ajili ya kuwazika.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Ni mila na desturi zetu sisi Wahehe.
Na wa kike?
Wa kike hapana.
Na unazungumzaje sasa kifo cha marehemu Mahiga?
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Aisee, mwandishi wa habari, kwa kweli kifo hiki kimetupiga utosini kwa familia ya marehemu huyu na familia kina Muyinga na familia kwa ujumla, mkoa mzima tumepigwa kwa sababu moja, huyu bwana alikuwa na sifa ya aina ya pekee.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Alikuwa na sifa serikalini, alikuwa na sifa kwetu, alikuwa na sifa ya maisha yake katika familia yake.
Na inasadika kwamba
Tumepata pengo kubwa sana.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake
alikuwa ni miongoni mwa watu wanaotaka kugombea ubunge Kalenga. Labda katika hili labda wanazungumzaje?
Ni kweli huyu bwana, mimi nina wiki moja mbili tulikuwa tumeshaonana naye hapo shuleni kwake Ugwachanya, akawa ananiuliza anasema, mimi bwana unanishaurije, nataka nije nichukue fomu nigombee.
wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mimi nikamwambia ni kinyang'anyiro cha uongozi, ni kitu ambacho ni kizuri tu, karibu tunakaribisha jimbo la Kalenga, unaweza kugombea ubunge.
Marehemu Agustino, raha ya milele umpe Bwana, asare kwa amani.
Hapa nimemwomba OCD wa Iringa, wa Iringa mjini, kituo cha polisi Iringa, akanipa kibali na akanipa na kibali cha kwenda kutafutia risasi kwenye ima wanapoweka risasi.
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Kwa hiyo nimeruhusiwa na serikali halali na bunduki inalipiwa, ipo order kwenye serikali. Yeah.
Mzee George Kaundama, wewe ni mwenyeji wa Kalenga, unazungumzaje kifo cha Augustino Mahiga?
Ndio, sawa kabisa. Kwa kweli sisi kama Wanakalenga na wana wa Iringa tumepata pigo kubwa sana kuondokewa mzee wetu. Huyu mzee alikuwa mzee mwenye maono ya mbali, ukiongea naye unapata nguvu kabisa kwamba unaongea na mtu ambaye ni mwenye hekima aliyekuwa amejaliwa.
Wapo waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Iringa, yuko Mheshimiwa Bernard Soto, Mheshimiwa Geoffrey Mgimwa na Mheshimiwa Cosato Chumi, nao pia wamekwisha wasili.
Kweli tuna majonzi makubwa sana hapo tulipo. Basi sasa, kwa sababu ni mpango wa Mungu, tutafanya nini?
Kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa kuzingatia taratibu mbalimbali zinazoainishwa na katiba kwa kadri zilivyowekwa na zinavyoainishwa na katiba na sheria za nchi, ikiwa ni pamoja na taratibu na miongozo mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa kwa ajili ya kusimamia masuala haya ya mazishi.
Mimi naitwa Daudi Tobias Mwamgimwa, mwenyeji wa Tosamaganga. Bwana Dr. Mahiga alikuwa ni kiongozi mzuri. Kwanza ni mzaliwa wa Tosamaganga na amesoma shule ya msingi Tosamaganga na sekondari amesoma Tosamaganga hapa hapa. Na alikuwa ni kiongozi wetu mzuri aliyetuongoza kwa muda mrefu.
Na sisi wana Tosamaganga kwa kweli tumepata pigo kubwa sana na Wanairinga kwa kifo cha Dr. Mahiga.
Na huu utaratibu wa mazishi ambao unafanyika leo, mlishapata kushuhudia watu wa Tosamaganga na mnauzungumzaje?
Hapana, hatujawahi kushuhudia. Hii ni mara ya kwanza. Ndio.
Utaratibu wenu wa mazishi huwa unakuwaje?
Utaratibu wetu wa mazishi kwa kweli huwa mara kwa mara watu tunakuwa tumesongamana, tunakuwa wengi, lakini kwa leo umekuwa ni utaratibu wa pekee sana. Kwanza tumeona kuna viongozi wengi ambao wamefika hapa, mmoja akiwa ni makamu wa rais ambaye amefika na mawaziri mbalimbali hapa. Tunashuhudia kwa mara ya kwanza.
Utamaduni wa kwenu wa Hehe ukoje wa kuzikana?
Utamaduni wa kwetu wa Kihehe kwa kweli tumezoea mara nyingi watu kusogea watu wengi na wakati mwingine hata kucheza njuga kwenye makaburi. Ndio.
Na leo mlikuwa mmeandaa njuga?
Na leo tulikuwa tumeandaa njuga, lakini kwa utaratibu uliopo tumeshindwa kucheza njuga kwa sababu ya matatizo yaliyopo. Wanapotuambia kila mtu akae mbali, umbali wa mita moja moja.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.